Wananchi na jamii kwa ujumla wamehamasishwa kuchangia damu kwa hiari ili waweze kuokoa maisha ya wahitaji wa damu akiwemo akina mama wajawazito na watoto waliokuwa katika hospitali mbalimbali. Wakizungumza na EATV, mhamasishaji wa uchangiaji damu kutoka mpango wa Damu Salama amesema kuwa wanaendelea kuifikia jamii moja kwa moja ili kuweza kuchangia damu, huku miongoni mwa wachangiaji hao wakisema swala hilo ni muhimu kwani miongoni mwa wahitaji wa damu ni ndugu zetu.
Sasa hivi tuko katika soko la Karume, tunahamasisha Watanzania wote wachangie damu. Katika kila robo mwaka tunajitahidi kuwa na kampeni ili kuhamasisha Watanzania kuwa na moyo wa kujitolea damu. Tunahamasisha jamii zaidi kujitolea damu katika vituo vyetu vyote vya damu salama na makao makuu ya kanda, kila kanda, hasa kanda ya Mashariki.
Jamii naisihi kwamba isione tabu kuchangia damu, kwa sababu ukichangia damu hauwezi jua, huenda ukaja ukahitaji wewe mwenyewe. Hiyo damu unaweza ukachangia, kesho ukapata ajali, ndugu zako watu hawajui walipo, kwa sababu hatuna msaada wa ndugu zako. Damu yako mwenyewe hakusaidia au ikamsaidia ndugu yako.